Ni Ramadhani 8 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni Alhamisi ya Juni 25 mwaka 2015. Ni Watanzania tuzungumze magazeti, nami naitwa Ahmed Ali, na moja kwa moja nianze na gazeti la Mwananchi. Dodoma hapatoshi, maandalizi ya vikao vya uchujaji wagombea urais wa CCM yaanza, majengo yapakwa rangi, nyumba za kulala wageni za furika, waalikwa 600 bado hawajapata pa kulala. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Kumekucha na hapatoshi Dodoma, hivyo ndivyo unavyoweza kuelezea hali hivyo mjini hapa, wiki mbili kabla ya vikao vya juu vya Chama cha Mapinduzi kuanza kazi ya kumtafuta mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Ukurasa wa kwanza pia gazeti Mwananchi, akamatwa uwanja wa ndege Dar na kobe 173. Jeshi la polisi uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere linamshikilia raia wa Kuwait Hussein Mansur kwa kukutwa na kobe hai 173 aliyokuwa akiwasafirisha kuelekea nchini kwake. Ukurasa wa pili gazeti Mwananchi, mkulima atumia mabasi kusaka wadhamini. Kada wa CCM Ildefonse Bilohe, mkulima anayeomba kupitishwa na chama chake kuwania urais, amesema anatumia usafiri wa mabasi ya umma kuzunguka mikoani kusaka wadhamini. Papa Msofe afutiwa kesi ya mauaji. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imefuta kesi ya mauaji ya kukusudia iliyokuwa ikimkabili mfanyabiashara Marjan Abubakar maarufu Papa Msofe na mwenzake Makongoro Joseph. Ukurasa wa tatu mabadiliko gazeti la Uhuru yazua kizaazaa, na ukurasa wa tano waandikishaji BVR wafungiwa kituoni. Kazi ya uandikishaji wa wapiga kura imezidi kukumbwa na matatizo baada ya wananchi kuwafungia waandikishaji ndani ya kituo kutokana na kupata taarifa kuwa muda uliokuwa umepangwa kwa ajili ya mitaa ya Buhalahala, Kisesa na Moringe umekwisha, huku wakiwa hawajapata nafasi ya kusajiliwa. Serikali yafuta vyuo vitatu. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limefuta usajili wa vyuo vitatu na kuvishusha hadhi vingine 16 kutokana na kukiuka masharti ya usajili. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Na lega kando na kamata Habari Leo. Kikwete ashangaa wanaokosoa kukopa, asema hakuna nchi iliyoendelea bila kukopa. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Na Tanzania kinara uwekezaji Afrika Mashariki. Lakini gazeti la Habari Leo ukurasa mbele kuna habari picha ambayo inamwonyesha Rais Kikwete akiwa na kaimu mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi Ikulu jijini Dar es Salaam. Serikali yafuta vyuo vitatu nchini, vingine 16 vyashushwa hadhi. Nikielekea ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo, mfanyabiashara apigwa risasi ni kutoka Arusha, habari hiyo. Na Zanzibar wapitisha bajeti. UWT kunyofoa majina ya wala rushwa. Na nikielekea ukurasa wa 4, mgombea urais alia kuombwa rushwa, na Papa Msofe afutiwa kesi. Hilo ni Habari Leo. Nalikamata gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu, Dr. Slaa asema hatutarudia makosa ya 2010. Dr. Slaa akumbushia Sitta alivyoangusha. Msemaji wa Sitta akiri asema alifuatwa na wengi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa amesema kamwe hawatarudia makosa waliofanya mwaka 2010 kwa kusubiri mgombea urais kutoka CCM Samuel Sitta waliyemtegemea bila mafanikio. Ukurasa wa 5, Kitwana ashinda kura za maoni CUF Ruangwa, na Tanzania yaongoza Afrika Mashariki kwa uwekezaji. Hivi ndivyo mfuasi wa Lowassa alivyonusurika kuuawa. Mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM kutoka wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, Mathias Manga amenusurika kifo baada ya kupigwa risasi upande bavuni kulia na watu wasiojulikana. Nikirejea ukurasa wa 3, wadhamini wanataka mshiko, amesema mgombea urais.
Mgombea urais ndani ya CCM Boniface Dengo amelalamikia ugumu wa kupata wadhamini kwa kuwa baadhi ya maeneo alikuwa anapita wadhamini walikuwa wakidai wapewe fedha. Maofisa wa NEC wanusurika kuuawa. Habari kutoka huko Geita, ofisa uchaguzi pamoja na mwandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa BVR wamenusurika kifo baada ya kushambuliwa kwa mawe na wananchi wa kituo cha Mwatulole Fadhili Bucha wakati katika kata ya Buhalahala wilayani Geita. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Na lega kando na kamata Jambo Leo. Mawaziri wa CUF waitikisa serikali, SUK yahofiwa kusambaratika, CCM yasema wamefanya uhuni. Ukurasa wa kwanza pia CCM yasema serikali ondoeni muswada bungeni. Chama cha Mapinduzi CCM kimeungana na wadau wengine kuitaka serikali kuondoa muswada wa habari wa haki ya kupata habari wa mwaka 2015 hadi hapo wadau wote watakapokubaliana ndipo ujadiliwe bungeni. Tume huru ya Utambawa ni habari hiyo inaandikwa ukurasa wa pili. Serikali imesema hakuna muswada wa mabadiliko ya katiba yatakayofanywa na bunge la 10 kuhusu uwepo wa mgombea binafsi, tume huru ya uchaguzi kupinga matokeo ya rais mahakamani na mshindi wa nafasi ya rais apatikane kwa zaidi ya 50%. Watanzania wengi wanatumia dawa za kulevya. Serikali imesema Watanzania zaidi ya 4,000, zaidi ya 425,000 katika maeneo mbalimbali nchini wanatumia dawa za kulevya aina ya heroin. Mfanyabiashara wa madini apigwa risasi Arusha. Tayari imekusomea habari hii na ukurasa wa 5. Nyalandu asema CCM imepanua wigo wa demokrasia nchini, na Jaji Ramadhani asema nilichukua muda kufikiria kuwania urais. Hilo ni Jambo Leo. Unaendelea kutazama Star TV na kipindi hewani ni Watanzania Tuongee Magazeti. Mimi naitwa Ahmed Ali na sasa nalikamata rai nguvu ya hoja. JK akana mtu urais CCM. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Rais Jakaya Kikwete ameendelea kujiweka mbali na wanachama 38 wa CCM waliochukua fomu za kuomba ridhaa ya kuteuliwa kuwa wagombea urais. Gazeti hili limethibitisha. Mjumbe wa NEC apigwa risasi, tayari imekusomea habari hii, lakini mawaziri wengi waisaidia Ukawa. Kujitokeza kwa idadi kubwa ya mawaziri na manaibu waziri wanaounda baraza la mawaziri la serikali ya awamu ya 4 inayoongozwa na Rais Kikwete katika mbio za urais kumetajwa kusaidia kwa kiasi kikubwa umoja wa katiba ya wananchi Ukawa.